Wengine watasema kweli huyu ndo tuliompa dhamana hii. Huyo ndo sifa ya kiongozi bora. Nimshukuru ndugu yangu katibu, mtu ambaye nilikuwa na wasiwasi naye nisichume dhambi, nataka niondoke nikiwa Roho Mtakatifu imeniingia. Nilikuwa na wasiwasi sana na FID Q, nikawa nampigia simu hadi usiku. Huyu bwana ana misimamo. Bwana huyu flavor huyu. Tuko pamoja wewe. FID Q alisimamia kwenye haki na alichokiona. Hakutaka maskini ya Mungu kuyumbishwa. Labda inawezekana FID Q maskini sana. Labda inawezekana mziki wake haukui sana. Labda inawezekana sio maarufu sana kuzidi waliokuwa wanamyumbisha, lakini alisimamia watu waliompa dhamana nyuma na kumwamini. Akasimama nao. Akasema hapana, wengine wakamyumbisha. Mmoja ya mtu nilikuwa namuonea huruma sana ni huyu bwana. Alisimama na mimi ambaye hata mimi na Fidi ni marafiki na Ngosha toka miaka hiyo, lakini sio kwa namna hiyo, kwa ukaribu huo. Nikawa najiuliza maswali mawili matatu, kwa nini mimi Fidi? Nikajiuliza sana, nikaja kupata jibu. Fidi anaujua na anajua thamani ya kitu anachokifanya. Tunawahitaji kwenye shirikisho viongozi kama hawa. Kama kweli tuna nia ya kufika mbele, tunawahitaji wakina Mzee Yusuf, tunahitaji wanamuziki, tunahitaji watu wa taarabu, tunahitaji watu wa kwaya, tunahitaji Bongo Flava. Leo mimi nawaambieni, nguvu inayotumika kumsema, kumtukana Nyerere, Steve Nyerere hafai, Steve Nyerere ovyo, nguvu hii ingetumika, nguvu hii ingetumika kudai miraba imekaa vibaya, mbona wengine hawalipwi? Nguvu hii povu hilo wanaojiita wakubwa wangelitumia povu hili kudai haki zao, kuwa na ofisi bora, kujua mziki wao unakwenda. Wangeshikamana kama wanavyoshikamana hivi, pasingekuwa na maskini upande wa mziki na upande wa sanaa. Pasingekuwa na maskini kote duniani, pasingekuwa. Wenzetu Nigeria wale wamefanikiwa kwa sababu wamekuwa wamoja. Hakuna mkubwa Nigeria. Wanapokutana na wanapoitwa katika vikao vya mashirikisho wanakuja, maana wanaenda kutengeneza ajenda ya kuinua mziki wao. Sisi hapa mnatuma mwakilishi, na ukimwangalia mwakilishi mwenyewe hajui maskini ya Mungu hata hicho kitu chenyewe. Sasa ndugu zangu, mimi ndo msemaji wao. Wakatae Wakubali.
Wakubali.
Semaji ni hili
moja, Steve
Steven Whiton Mengere King.
Steve wake, Steve wake.
Wenye mnaniita huko tivu wake. Na ninaomba nitoe ya kwangu sasa machache. Wakati wa mchakato huu nimejifunza mambo mengi kibinadamu.